Kamchukua mwanangu naye. Yaani hapa nilipo nimechanganyikiwa, sijui walipo.
Hatukatai kuona asilimia ya vitu vingi katika dunia hufanana, ila inapotokea kufanana binadamu wawili kwa wakati mmoja, hapo ndipo unapoweza kujiuliza maswali kwamba ni wa kwako ama wa mwingine. Haya ndiyo maswali machache kati ya mengi yaliyotawala katika vichwa vya watu wangu. Hapo ni pole Matevero Alhaji Salum Moto. Ni watu waliotokea kuwapenda mapacha wawili
Hao wengine waovu kuleta matati na
Tatizo wanafanana. Je, ni kitu gani kilichotokea? Kumbuka Media Company Limited. Wanafanana. Suluhisho. Kuna wakati akili, fikra pamoja na mawazo pia yanahitaji furaha zaidi katika kuhakikisha unafurahi maisha yako ya kila siku. Lakini pia Waswahili wa zamani husema si kila king'aacho ni dhahabu. Vijana wawili
Yaani leo ilikuwa mtaa kwa mtaa na tukuletea mzigo ushindwe wewe, yaani hiyo ushindwe wewe mwenyewe na maisha yako binafsi.
waliojiajiri kwa kujitafutia nafasi ya kuwaingizia kipato, lakini wamesahau kwamba siku zote arushaye tope hulipukia Media Company Limited. Hii ni comedy kali ya Kitanzania inayoelimisha na kuburudisha pia.
Nijua bunduki chaga chaga kitanda.
Hapo nitakutana na maigizaji wa kike na wanaofanya vizuri katika fani ya uchekeshaji Tanzania. Fedha Chini mwana wa Susu, mkono wa mkononi, pamoja na wasanii wengine kibao. Imesambazwa nchi nzima. Suluhisho fika ofisi popote Dar es Salaam, Magala ama wasiliane nasi kwa simu. Jipatie nakala yako sita.
Auntie. Samahani sasa. Samahani auntie. Wewe ni mwenyeji maeneo haya?
Lazima tuhitaji mtu kubeba taka. Sasa sijui nikusaidie nini labda.
No, samahani, kuna kitu nataka kukuuliza. Yule Rian dada yako mdogo wako?
Hivyo una akili kichwani mwako wewe? Swali gani unaniuliza? Unajua ni mpumbavu, ndio kitu kilichokufanya unisimamishie mimi hapa barabarani? Ha?
Sorry. Samahani sana. Ila nilikuwa nahitaji tu kama itawezekana. Tunaweza kuwa na mawasiliano. Samahani.
Wewe, hebu niangalie. Niangalie vizuri, niangalie.
Mungu kaumba.
Ha? Sasa, tafadhali. Mimi sio malaya, sawa? Yaani ukote huko tunapita, umeshindwa kunisimamisha kuja kunisimamishia nyumbani kwetu. Ha? Wewe. Wewe mwangalie midevu yake kama uchafu wa sumaku, kuoga kwenyewe hujui, kuvaa huwezi. Unaweza kuwa una hadhi ya kuwa mtoto mzuri kama mimi wewe? Ha? Miguu yenyewe yote ya kushoto hii. Ha? Pumbavu wewe.
Miki. Yes, boss. Soviet. What time now? Vipi huyo jamaa yako naye? Naona mpaka sasa hivi sijamuona mtu. Mambo gani sasa ameleta?
Mimi na wewe tunafanya biashara kwa muda mrefu sana, na sijawahi kuletea kijana hata mmoja ambaye anapinga amri zetu za kazi. Nimekuletea Malika, nimekuletea Mr. Meki, hata Jennifer, mpaka leo tunao katika kazi. Huyu kijana ambaye namleta sasa hivi ni ile za zamani, ni mzuri sana.
Sovieti! Hata kama hebu cheki mwenye time gani. Haya mambo nataka watu wanaenda up to date. Wewe namna gani hizi issues za hatari? Wewe namna gani? Wewe time kama hizi mtu kweli mtu wa issue mbili kama hizi. Wewe mzungu gani unamletea mimi? Mzungu aina gani? Watu wanabadilika. Namna gani? Au sio mimi? Sijaona watu kama wewe Sovieti.
Hiyo sawa.
Hizi kazi unatakiwa uchangamke.
I told you before, lakini nikwambia nitachelewa kidogo.
Hizi biashara za hatari, yaani wakati tumekaa muda mrefu tunakusubiri wewe.
Nimefika sasa. I think the time to get here.
Achana na mapenzi ya kijinga. Isitoshe, mapenzi yana wakati wake na kazi ina muda wake.
Nilikuinform kwamba sasa nimefika.
Wa mdogo.
Time to make a deal.
Sikiliza. Kama umetaka kuingia katika hii deal, hii lazima uwe mtu wa up to date. Sio to right time hapa simekaa hapa time. Uwe very honest. Wewe hata muonekano wako ukipiga simu ukaona mtu. Sasa yeye anataka kukutana na polisi jamii kwa wote.
Soviet, what the hell this man talking?
Boss,
Hujamueleza mimi ni nani?
Ila za muda mrefu sana. Sema kuna kitu cha kati. Biashara kati. Lakini sasa hivi bro, hizi kazi nataka uache kila siku. Kila muda.
Mimi nilikwambia Sovieti huyu si mtu wa issues. Huyu saizi yake kufunga vikete afukuzane na polisi jamii mtaani. Angalia muonekano wake, unaona?
Sema kuna kitu. Sema sasa hivi nahitaji kuungana na sisi. Boss, naomba upokee.
Okay, have it. Have a seat. Nani Marika? Chini. Hakikisheni kazi kwa kutumeni muifanye kikamilifu. Unajua sasa hivi ya masuala ya hatari. Kila siku nasikia Watanzania tumeisha South, Tanzania tumeishi kwa Noriega, tumeisha kwa Pele. Sawa? Muwe makini. Yule Taita pale ya port cheza naye. Wewe pale sehemu zako za kupangia zili nao. Unaelewa? Mimi sasa hivi kazi zangu nakutumia wewe msomi. Na mzigo sasa hivi unaingia mzigo wa kweli. Usiniite watu wabovu kama hawa hapa time mimi napata nyasi. Juzi vijana wamemalizika watatu. Unaelewa? Watanzania sasa hivi kila siku sisi. No man, no man. Au sio wananiuliza?
Okay, boss. Kuna kitu kimoja nyumbani. Jennifer alikuwa anataka
Ndio tunapanga.
Tena mashoga zangu hao wengine sijawaeleza chochote. Wataka tuwepo timu nzima ndio niwamwagie huyu nilokuwa nalo.
Huwezi kuamini. Mbegu watu tumeleta hapa.
Basi ndo tuambie. Uko tayari?
Sema bwana ni.
Sema bwana jamani. Chekeni mapema. Wote tunakusikiza wewe. Mapema. Mashoga zangu nimepata bwana mpya. Bwana mwenye pesa zake. Ha? Siku hizi natunzwa mtoto, mnanionaje kwanza sasa?
Mbona unapendeza? Lete Mungu.
Na ule mmoja nani? Na yule mmoja naye vipi? Mudi kitu gani? Mshamba kweli wewe. Angalie. Utabakia hivyo hivyo na ushamba wako shoga yangu. Mudi kitu gani? Mudi anaweza kunipendezesha mimi? Hebu niangalie vizuri. Niangalie. Mudi anaweza kununua. Mudi anaweza kunigharamia nikavaa nguo nzuri kama hizi.
Hivi mwenyewe unavyoona utakuwa na mapenzi kweli? Kwa sababu wewe kila mtu utakuwa unajali pesa. Utakuwa
Kuwa mjanja hapa mjini shoga yangu. Upo? Maisha yamebadilika shoga yangu, sio unang'ang'ania kuwa na bwana mmoja. Unatakiwa na bwana watatu, ikiwezekana hata sita. Upo? Unakuwa na kidumu cha mkono wa kulia, kidumu cha mkono wa kushoto na ndoo ndogo kichwani shoga yangu. Ndoo ile ikidondoka unapandisha kidumu kichwani. Upo? Unatafuta kidumu cha kujazia kile ulichokipandisha kichwani. Upo?
Sikiza nikwambie mama shoga yangu. Hapa ni umesikia, na ni maisha. Maisha ya sasa. Pesa mbele, mapenzi baadaye. Bila ya hivyo mama, kila siku tishiti bila vipaji. Sawa, pesa zipo, lakini nayo ile mapenzi vile vile. Lazima yawe mwanzo. Ila mimi napenda kuwa kitu. Mazali mwanamume ana pesa.
Mama, mama ushauri. Ehe.
Basi utakuwa na mapenzi. Bali utajali hizi tu. Mimi naona kama atakupotezea muda wako tu.
Ulikuwa unasemaje? Kwa sababu ulikuwa unaongea mimi nilikuwa nikisikia pili, natokea siku ya pili. Sasa shoga yangu. Acha niko ushamba wako shoga yangu. Ha? Yaani badilika kuwa kisasa. Bwana mmoja wa nini? Sasa maisha yamebadilika. Sawa? Maisha yamebadilika. Unatakiwa na bwana hao. Hao watatu, tena ikiwezekana unaongeza na wengine watoto wanakuwa sita. Upo? Unakuwa na kidumu. Kidumu ndio kichwani shoga yangu. Ndio ikidondoka shoga yangu unachukua kidumu cha mkono unakipandisha kichwani unatafuta kitu kingine unajazia nafasi.
Mwambie.
Upo?
Mwambie.
Sawa, baki hivyo hivyo na ushamba wako shoga yangu.
Maana mimi mpaka namuonea huruma. Unajua huyu namuonea huruma shoga.
Mimi ndio wananihuruma nyinyi kwa sababu nyinyi ndio kila siku mnakuwa mnabadilisha rangi, mnabadilisha sijui.
Maana hapa mjini usipokuwa makini mchana mzuri kama unafika gharamiwa na nani? Utakaa mwanamume mmoja mpaka lini? Shoga hapa ni mjini. Mwanamke atakiwa apendeze, agharamiwe. Kwa hivyo hivyo kama mlokole.
Mwambieni huyo. Ushaniboa kwanza, toka kapige.
Sio nakuomba mwanangu, nakuambia uko na
Ushaniboa shoga yangu, ushaniboa.
sawa, mimi napiga, unafikiri nitakataa?
Piga kule tuondoke.
Lakini najaribia. Najaribia.
Sasa mlokole huyu.
Ndio gani huyo?
Ndio maana aendelee. Siku zote kajifungia ndani kama kuku wa kizungu.
Haya, nyinyi endeleeni.
Sadikina, vipi wewe?
Mama.
Vipi leo? Ha? Unafurahi furahi tu mwanangu. Vipi? Kipi kilichokufurahisha? Mwana kuna leo una furaha, una furaha, una furaha. Hebu niambie kwanza. Furaha yako nini? Niambie furaha yako.
Mama. Hamna kitu mama.
Hebu niambie. Wewe ni mwanangu na kujua ulivyo. Sasa niambie hamna kitu manake.
Una furaha nini?
Mama, mimi niko sawa.
Ah, hebu niambie mwanangu. Niambie, mimi ndo mamako. Unachokifurahia ni kitu gani? Hebu niambie. Maanake naona yaani una raha. Hebu niambie kwanza. Una nini? Hebu niambie kwanza.
Mama.
Hebu ongea. Sema.
Mama, nimepata rafiki.
Umepata rafiki? Rafiki huyo wa kike wa kiume?
Kiume mama.
Sadikina, ushaanza kuongopewa eh? Rafiki huyo wa kiume ni rafiki wa aina gani? Mpaka kusema umepata rafiki wa kiume. Eh?
Hana nia mbaya na mimi mama.
Huyo mvulana wewe unafahamu vilivyo, sio?
Mama, mpaka mimi nafikia uamuzi wa kueleza hili jambo mama, kwamba tayari nimeshamchunguza muda mrefu na nimeshamuona ni mtu ambaye
Hey. Eh. Wewe unafahamu wanaume? Wanaume ni watu wa kuongopea watoto wa watu. Eh? Wavulana ni watu ambao wanaongopea wasichana, kuwaingiza mahala pabaya. Leo unafurahi usema unapata nani rafiki wa kiume? Hivi una akili timamu wewe?
ni muda mrefu namchunguza kijana. Hana nia mbaya na mimi.
Ninafahamu, ina maana unafahamu vilivyo, si ndio?
Ndio maana nimekueleza mama.
Eh, kitu gani hicho?
Nipo naomba mzee, sielewi, usimwambie baba kitu chochote. Unafahamu baba jinsi alivyo mkali mamangu.
Kuelewa vizuri sana. Siku zote, miaka yote, mtoto wa kike na mama yake. Kwa hiyo mimi nitahakikisha kwamba hii siri sitaitoa kamwe. Nitakusaidia.
Asante mama. Ndio maana nakupenda mamangu.
Dada. Auntie. Samahani sana. Samahani auntie. Wewe ni mwenyeji maeneo haya?
Sasa tunahitaji mtu akibeba taka. Sasa sijui nikusaidie nini labda.
No, samahani, kuna kitu nataka kukuuliza. Yule Rian dada yako mdogo wako?
Hivyo una akili kichwani mwako wewe? Swali gani unaniuliza? Unajua ni mpumbavu, ndio kitu kilichokufanya unisimamishie mimi hapa barabarani? Ha?
Sorry. Samahani sana. Ila nilikuwa nahitaji tu kama itawezekana. Nasema na mawasiliano ya karibu. Samahani.
Wewe, hebu niangalie. Niangalie vizuri, niangalie. Ha? Sasa, tafadhali. Mimi sio malaya, sawa? Yaani ukote huko tunapita, umeshindwa kunisimamisha kuja kunisimamishia nyumbani kwetu? Ha? Wewe. Wewe muangalie midevu yake kama uchafu wa sumaku. Kuoga kwenyewe hujui, kuvaa huwezi. Unaweza kuwa una hadhi ya kuwa mtoto mzuri kama mimi wewe? Ha? Miguu yenyewe yote ya kushoto hii. Ha? Mbavu wewe.
Sadikina mpenzi wangu, wanafarijika sana nikiwa na wewe karibu, lakini siku hizi umebadilika, sikuelewi. Zamani ulikuwa ukija tukikaa hapa tunapiga story, na isitoshe huwa siishi safari moja, lakini leo nashangaa nimeishia safari moja na unataka kuondoka.
Pole mwanaume mziki. Ina maana hata hii safari moja nikupa kujalizika, si ndio? Ha? Eti.
Lakini mpenzi wangu, hebu naomba utambue, na unafikiri unajua fika hali yangu, lakini nimejaribu kujichanga changa ili nije nitulie na wewe sehemu nzuri kama hii.
Ulo riziki. Sasa mimi nachokwambiaje, mfanye fanya tuondoke. Mimi nishachoka kukaa kwanza nichelewa. Kama unahitaji kupumzika basi uendelee kupumzika, mimi naondoka. Kama safari moja nilikuwa bado hujaridhika basi weka hapo. Endelea kupumzika.
Sadikina.
Wewe mzee wa taka wewe. Eh? Kilichokuleta hapa kitu gani? Eh? Yaani unategea wazazi wangu hawapo ndio unakuja hapa kwetu. Naomba utoke. Toka. Kijana toka. Toka. Babu, na nikuona unarudi siku nyingine na kuchoma moto huku ndani mshenzi mkubwa wewe.
Au bana chini.
Tumalize.
Eh. Unajua nini? Yaani mimi chokufanyia mimi tafutane tuongee. Ndio anatuzingua.
Mimi simuelewi, wewe kama simuelewi.
Anazingua, anatudhalilisha. Yaani sana sana. Kwa hiyo kikubwa tunachokosa tumuite, tumwambie.
Sasa alafu ukiangalia yule jamaa, mimi ile hali yake na yule demu hawaendani, unaona? Nakuja hapo jamaa atajitia katika matatizo, wewe ndio mnaendana, itabidi umwambie.
Tuzingue vile.
Kwa maana yule mtu na akili yake, mimi siwezi nikamwambia hivi hivi kwa sababu nini?
Sikilizeni. Na watuma kwa huyo mpumbavu mwenzenu, tafadhali mwambieni asinifuatilie. Na tabia ya kuja nyumbani kwetu sitaki kumuona nyumbani kwetu bila taarifa. Umenisikia?
Na kuheshimu mimi pumbavu. Wa hivi
Nyie wapumbavu.
Alafu nisikize dadangu. Mimi katika watu ambao nimeona wajanja kama wewe hamna.
hebu sikia, naomba usikize.
Nyie wapumbavu.
Wewe mjinga, naomba usikie sawa. Hata siku moja kukutusi wewe mjinga nitakuwewe.
Mimi sio mjinga kama unavyofikiria.
Basi maji sawa eh?
Mimi sio mjinga.
Mwambie mwenzenu asinifuatilie nyumbani, njiani popote atakaponikuta asimsimamishe.
Wewe mwanamke vipi? Naomba usikize.
Tafadhali taarifa hii imfikie.
Naomba usikize. Ni sawa, naomba usikize basi.
Umenisikia?
Yaani wakati
Sasa kwamba siwezi kusikia wewe ni mpumbavu, kuongea na wapumbavu mimi.
Sikize dadangu. Na Ale,
nitakuharibia kweli.
Thubutu, jaribu, jaribu, jaribu.
Ale, naomba nisikize. Nisikize dadangu. Please, naomba nisikize.
Na dada yako nani? Umeona baba yako tumbo moja
Hiyo bodi yako, hiyo bodi
Hebu
mimi na
yako hiyo.
toka.
tumbo moja mimi na wewe.
Wewe
Hiyo bodi yako kama
Oh, mapumbavu
usitusumbue.
tumeamua wewe
nyie.
Wewe usitusumbue.
isisumbue.
Wewe
Mwambieni na mpumbavu mwenzenu
Umesikia?
una uzuri gani?
asinizoee.
Unaona uzuri gani?
Una uzuri gani? Wewe na mbulula wako, sio mbulula mjinga mkubwa wewe.
Mimi nakwambia wewe niachiwe mimi naye duniani, mimi wewe sikutaki wewe.
Wewe toka mwanzo unapoti wewe mjinga, wewe mpumbavu.
Tena umempata bwege pale anakufuatilia kama sisi wajanja hatukufuatilii wewe. Kuto tu kama sinaamua, nenda huko.
Akili za ubaya sana. Ubaya.
Vipi ule?
Mimi sio mbulula wako. Kila wewe mwambie, sio mchungaji wewe mwambie, mimi sio mbulula wako, mjinga mkubwa wewe.
Mimi leo unajua siri zangu ziko karibu nyingi. Masaa mawili mimi niko hapa.
Everything you do is alright, alright. So long as you go be my wife, alright. Everything you do is alright, alright. True love and never part for life, alright. Everything you do is alright, alright. So long as you go be my wife, alright. Everything you do is alright, alright. Yeah, true love and never part for life, alright. Thoughts of you and I will keep me always suffocating. Never coming close, your papa stay policing. I sight you from afar, but you always on the run. Yeah. Oh my God, walking in the fun. Made up in the worst time anyway. Maybe on the patience with the pain. Give me all attention, so delay. We gon' live for life, no parting ways. It's funny, the whole world's on me, but I can't give up. My love is calling me. Phenomenally, I still come from it. This is what my heart just keep on yearning for. It's funny, the whole world's on me, but I can't give up. My love is calling me. Phenomenally, I still come from it. You're the one my heart keep yearning for. Everything you do is alright, alright. So long as you go be my wife, alright. Everything you do is alright, alright. True love and never part for life, alright.
Toka nimekuwa na pesa for the long time, for the long period of time, nilikuwa natafuta mtu wa kutumia pesa zake. Sasa nadhani nimepata mtu sahihi, kwa sababu nina pesa nyingi na sina wa kuzitumia.
Una pesa.
Yaani nina pesa mpaka najiogopa.
Sasa bibi, kama una pesa na umempata mtu anayejua kuzitumia pesa.
Yaani hapo usijali, pesa ninazo mpaka natamani kujiteka.
Sasa unakuja kwa siku unataka pesa unaniambia.
Nakwambiaje? Mimi na mtu wangu nimeutengeneza na pesa. No.
Bibi una pesa.
Ah, hizo za kuchukua. Sasa tabu, nakwambia hivi. Ndani, angalia ule mtu unaangalia nimeushonea pesa ndani.
Nakupenda sana.
Eh? Okay.
Sasa baby, hizi hela
Naam. Ni senti kidogo tu, ukitaka kuondoka nipe mtu wako, nijazie pesa.
kweli?
Nakwambia hivi, hapa ndo pesa ilipo zaidi.
Sasa bibi naona
Okay, niambie.
okay. Kesho nyumbani twende klabu. Sana.
Hamna tatizo. Yaani unachosema hapa, mimi wala sina tatizo.
Tunakunywa, tunakunywa sasa.
Yaani
Unakunywa tu unajimwagia zile kwa benki tunaenda kutumia pesa. Unasema una pesa. Sasa tunaenda kutumia pesa.
hilo sio tatizo. Utakachotaka mimi sina pingamizi. Umeelewa? Mimi sina pingamizi kwako hata. Chochote unachotaka utakipata. Mimi ndio PDC. Umeelewa? Okay, sasa kwa leo.
Lakini sawa, kwa vile nina hizi pesa hapa zitatosha kwa siku ya leo, kesho
Twende ndani tutakupa pesa za kutosha.
Vipi?
Mama Sadikina,
Abe?
njoo.
Ah. Alichonitia tushazungumza kisha. Kitu gani sasa unafanya? Wewe ulikuwa unasema.
unakumbuka ile siku mama nilikwambia kuhusu rafiki yangu?
Nini? Wasadikina. Unamtakia mema kweli? Yaani utoke leo usiku na huyo mwanamume. Hivi kweli wewe una kitu nao? Mimi babako mimi nitamwambia nini?
Lakini mbona unanigeuka mama? Kweli kwa mdomo kwa mamangu amesema kijiko mama.
Sadikina si hivi. Si mambo ya kutoka usiku. Utoke hapa usiku. Mimi babako nitamwambia nini? Babako alivyokuwa mkali, nitamwambia nini? Au utatoka tokaje wewe mpaka utoke nje huko? Babako asisikie. Hivi kweli wewe una akili timamu? Au unataka niache ndio furaha yako? Hapana, sio kile. Nenda na. Wewe Sadikina, Sadikina. Hebu njoo kwanza. Hebu kaa. Sadikina. Mimi kuongea hivi nilikuwa na maana. Hebu kwanza utafanya fanyaje mpaka ufanye? Wewe umeniambia utanipigia simu, itakuwa haiwezekani. Umenielewa? Mimi naona utakapotoka labda unitumie message. Na utakaporudi message.
Mama. Asante mama. Nakuahidi kitu kimoja mama. Nikirudi napenda sana mama.
Shapito. Oh yeah. Mama, mimi sasa hivi amka kwa kulala.
Tunataka tukutane saa ngapi? Zamani Nani huko?
Why?
Nimekumbuka. Tena amenikumbusha kitu tamu. Hey, sasa hapa
Mkao wa umbea.
sasa je?
Haya.
Si ndio nimefika. Sawa. Si kile kinachojiita chazi.
Ah, chazi.
Ndio umemsahau?
Ushamsahau mama? Oh. Umjue? Ushamkumbuka? Umempata. Yaani muda mwingine sasa anachekesha. Sijui nifuata. Nimbembelezee yule rafiki yako. Yaani anatia huruma. Rafiki yako yupi? Mbona mimi sifahamu? Si Sadikina, anamtaka Sadikina.
Huyu naye jitu mshipafahamu kama mganga kienyeji.
Oh.
Ndio mjui au?
Yaani kama namuona
Ah, unakumbuka safari lakini hamkumbuki kama mimi nilivyoa.
Bwana tuende time hizi.
Yaani sio nongwa leo.
kwa nongwa wewe muda wote unalongolongo tu.
Naenda kwa sababu hivyo kwa nyumbani kunatosha. Lakini stori zimeenda kile.
Wewe utakulala lala. Maeneo maeneo unajua.
Ndio.
Baby. We Bruno. Bibi kutoka tuondoke, muda ushaisha bibi wangu. Lakini tumekubaliana na wewe kunirudisha nyumbani. Mama atanipokea, ameniambia niwahi kurudi. Wewe kutoka tuondoke.
Bado mchana kama kuna raha.
Wewe fanya ubaye basi.
Mimi nimechoka mambo hayo. Kila ukija hapa ukija kabili, nikada kama nataka kuondoka.
Lakini bibi hatuna muda.
Ah, sisi wana makubaliano, naomba nikwambie kitu kimoja. Ninachotaka kufanya sasa hivi. Mimi naona tuoane.
Lakini nilikwambia mama akasema niwahi kurudi nyumbani na ukasema sawa utanirudisha mapema. Basi fanya tuondoke.
Ah. Sikia. Lakini mimi naona nikuoe kwa sababu haya mapenzi ya kigaidi mpaka lini? Mapenzi kila siku hii unakuwa ukija hapa wewe una si kutulia, yani wewe ni mtu wa kutembelea haraka uondoke.
Lakini pia kabisa mama.
Ah, makubaliano.
Kwa hiyo tunakuja.
Ah, sasa ndio nataka tukubaliane kwamba mimi nikuoe.
Kweli bibi?
Nikuoe mimi. Unajua nini?
Haya.
Nataka nije ukija kama umeshakuoa basi unakuoa kwangu. Ili nikija nyumbani na kukuta, nikija nyumbani na sasa kama hivi dakika moja unakimbia. Mimi hata
Yaani siamini bibi wangu, basi fanya tuondoke tuende nyumbani. Bibi wangu rudishe nyumbani mapema.
hayo tushawahi.
Tushawahi. Changamka.
Wewe mnachana nyumbani. Au miaka mingi.
Leo wewe mwanao. Sasa lazima bora fanya biashara, angeanzisha biashara ya uuzaji, kufungua maduka kuuzaji. Ah, kupendwa gani bwana? Mimi sitaki maisha mtu saizi bwana wewe. Bwana. Ah. Unaniona leo. Unajua masabikini wanataka unataka ugomvi. Sasa kama unaona kuna viatu mali, anaweza. Hebu bwana. Naona kidogo vizuri kweli. Kwa nini naomba
Amen.
Hivi ule unajua nilikuwa sijaongea toka juzi. Ule wali ule ulikana juzi.
Wangu. Masuala tangu juzi ndio naleta leo.
Sasa ukiona hivyo kuna jambo. Nauliza kapika nani? Jibu swali kwamba alipika nani? Alipika wali ule nani juzi?
Mwanao.
Mwanangu. Aha. Kwa hiyo ina maana mimi ningekuja na mgeni juzi, ningepata hivi.
Nisikilize kwanza mume wangu. Hayo hiyo ni jambo la kawaida. Unaona? Na angekuja mgeni, basi tungekaa na kuzungumza mimi na yeye kwamba tufanye nini. Lakini siku zote si anapika. Ukosea tu juzi. Leo naliweka rohoni mpaka leo.
Sikiza nasema hivi. Mimi ningekuja na mgeni juzi ningepata hivi. Haiwezekani wali kilo 2 unapika unasahau kuweka chumvi. Kwa tunakula wali kama tunakula chips, chumvi juu maana yake nini? Kwanza yupo Sadikina. Yupo.
Yupo.
Hebu mwite. Maana siku hizi mtindo wake kuzura zura ndo anasahau mpaka kupika. Mwite. Kuja na mgeni hapa nakula kama nakula kwenye chips. Chumvi unafanya kuwekea juu. Wali kuongeza kuna chumvi.
Yeah.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba nilete maji ya bahari kwamba kupikia wali tunakoga basi. Hebu kaa pale. Mimi nikitaka shikamoo ningekwenda shuleni ningeambia shikamoo 3,000 kwa mara hii. Au kama ilikuwa shikamoo ni mali, mimi nilikuwa tajiri kuliko manji maelezo mengi. Hivi naomba nikuulize kitu kimoja. Kwa nini siku hizi unaamua kuondoka kwa nyumbani bila kupanga? Juzi nimekuta pale dukani nikakuta unaenda wapi? Ukawa unacheka meno kama foleni ya vibubu. Umeelewa? Kwa hiyo kwa nini huwaji?
Mbona mama?
Ah, kwa hiyo kumbe alikuwaga.
Sasa basi inahusu mtoto. Mtoto kaniaga enda kwa shangazi yake. Na wewe huko nikamwambia nenda, kuna makosa gani?
Sasa warudi na mimi nisemaje? Nisema Sadikina hapa ndani sitaki kutoka kwa sababu maalum. Umeniambia toka juzi.
Gani?
Ha?
Unakokwenda hata siko.
Wewe unanisahau na mwanangu. Aliyetoa amri kwamba Sadikina sio nyumbani na. Kwa hiyo sikuwepo toka juzi mpaka jana nimelala hapo sijalala ndani. Hivi mimi naomba kuuliza kwa nini unanidharau? Au kwa sababu mimi sikuzaa mtoto wa kiume, mtoto wa kiume. Kwa sababu wewe umezaa mtoto wa kike, basi tayari umeshaamua kwamba ndio mnadharau. Sadikina kwa nini dharau? Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mama yako ndio bora kuliko mimi. Mimi hivi.
Baba Sadiki unamuumiza mwanangu. Ah, mimi sitaki. Ah, mwache mwanangu. Mimi sitaki bwana, namuumiza mwanangu.
Wewe niache.
Ah, sitaki bwana.
Acha.
Niachie mwanangu. Niachie mwanangu, namuumiza baba Sadikina bwana, mwache mwanangu.
Wewe.
Mwache mtoto.
Mtoto unasema kila
Kwa hiyo nasema
Sijapenda, sijapenda. Na naondoka nyumbani kwetu sitaki.
Toka.
Tabia gani unazofanya wewe?
Kwa nini kumhukumu mwanangu? Unaingilia.
Sio mwanangu, mwanangu.
Kwa nini na mwanangu sasa nasema hivi, mimi ndio baba mwenye nyumba hii.
Kwa kweli mwanangu sitaki.
Ninachozungumza amri ni moja. Na nasema ukinipinga,
Na nakwambia naondoka kwetu.
nenda kumbafu. Na kujua nyumbani kwenu.
Mwanamke gani? Mwanamke gani?
Kwa ziki ndio nyumbani kwenu unatoka.
Toka hapa.
Mtu huwezi kuvua nguo siku mpaka zimetaa nyumba na matundu kama tenga. Urudi nyumbani kwenu. Mtu unaomba wapi mimi niende kwenye kuwa na kwa kijana kwa nini? Alafu leo urudi unakaa kwenye nyumba kama hii. Mjinga wewe. Hapa ni amri moja. Na mimi ndio mwanamume. Lakini mama Sadikina angalia. Huyo mtoto atatufundisha ndoa mimi na wewe. Endelee. Mimi naamini kabisa mtoto wa kike wana siku zao mama zao wanazijua. Siwahi kuona mtoto wa kiume akimuomba shati babake au akimuomba kiatu anamtoka wanawake wanamuomba mamake mpaka huko ndani kwamba anamtoka. Tunataka nini mimi? Kwa sababu na mimi niko peke yangu ndani. Tena mama Sadikina anachukua pia. Nilichokuitia jana nimemkabidhi wifi yako pamoja na mkwe wako viganja, nimewakabidhi viganja.
Viganja?
Na nimewakabidhi viganja.
Ha, viganja kitu gani?
Nimewapiga makofi.
Kwa nini? Kake, mambo mengine sivyo. Ulivyofanya si vizuri kake. Usifanye kama hivyo. Mimi nakwambia ushakuwa mtu mzima kake yangu.
Sasa umesema si vizuri, ungejua nini kisa sababu. Umeelewa? Na mimi nimeamua nikuite hivi ili kesho na kesho kutwa dada tusikugombana mimi na wewe. Umeelewa? Kwa sababu gani unajua? Labda nikwambie. Sadikina ana kawaida kila siku kuomba ruhusa kwamba anakuja kwako nenda kwa shangazi. Sasa nimekuambia namna hii dada yangu, unajua ni mtoto wa kike. Inawezekana vigezo vya kwenda kwa shangazi hapa katikati akawa anafanya mambo ya kupumbavu. Sasa ndio maana nimekuita ili nikueleze. Sasa juzi hapa, hiyo jana hiyo ameondoka majuzi na siku mbili, amesema nakuja kwako. Mimi hajaniaga, ndio maana nikaamua kuwakabidhi viganja na mama yake kwa mtoto. Lakini sijui, unajua watoto wa kike mara nyingi huwa wajanja. Inaweza kaa kigezo naenda kwa shangazi, kumbe hapa katikati anaenda njia zake.
Au waja nyumbani kweli?
Eh?
Huwa kweli waja nyumbani.
Anakuja nyumbani. Oh, sawa sawa. Ila sasa dadangu, umekubali mbele yangu mimi kwamba anakuja nyumbani. Sasa ole. Hapa Sadikina na kitu chetu. Sadikina na ujauzito. Sikufichi dada. Utaniambia kwamba ujauzito unapatikana wapi? Kwa sababu kila siku nasema nakuja kwako. Unaelewa? Dada, hapo utavunjika. Na mimi nitakuwa niko tayari dada kwenda kufungwa. Kwa sababu nitakachokifanya hapa mimi sitokubali mimi nilee mjukuu wa haramu.
Kaka.
Mwanamke mjamzito anatakiwa kula, mwanamke mjamzito anatakiwa kuhudumiwa, mwanamke mjamzito ana kila aina sababu. Sasa mimi dada yangu, mimi nitafanya pressure ya panga. Na pressure yangu mimi hiyo ya panga dada, haitakuwa na sindano, haitakuwa na nyuzi, pamba, bendeji wala dawa. Umeelewa?
Naelewa, maana nakujua wewe kama si mtu vyema.
Kwa tena ndani ni wewe nikafungwa. Sasa mradi umekubali.
Kaka, naona kumfika mbali. Kumfika mbali kake yangu, sivyo hivyo. Sivyo watu wakavu.
Sivyo? Haya, basi mimi nasubiri. Mradi umekubali kwamba huwa anakuja kwako kweli, iwe salama. Lakini kama sio salama, kesho na kesho kutwa kaka hapa kaja hapa. Ana ujauzito dada.
Mwenyezi Mungu atanijalia salama inshallah.
Kumjalia gani? Hivi mtu kama unakwenda umelima matuta unapanda viazi utengeneze. Sio viazi vitapasua tu.
Kake, mimi ninavyomjua mtoto yule Sadikina, tokea utotowe mambo hayo naona kana kabisa
Shauri hapa kumbe ni wale wale kasoma majina.
Pamoja na maelezo yote ambayo ulinipa, sema naitwa nani?
Charles.
Charles. Lakini mimi nimeona kwamba tuje tuyazungumzie hapa kwa sababu pale hospitali inakuwa busy sana, watu wengi. Kwa hiyo nakosa ile concentration ya kuongea na wewe.
Sawa sawa. Nashukuru sana kwa kweli kuweza kutenga muda wako. Unajua hata kupata muda tu wa kuongea na daktari mkubwa kama wewe ni faraja pia. Ila kama nilivyokueleza, kiukweli nateseka. Na sijajua hasa nini inaweza ikawa sababu ya haya yote. Maana unaweza kukuta mwili unakosa nguvu, sina hamu ya kula, siwezi kufanya kazi, yaani siwezi chochote, na akili hata uwezo wa kufikiria potea kabisa, shida tu.
Kwa tatizo ulokuwa nalo, aidha mtu una matatizo ya kifamilia au unashiriki kwenye magenge ambayo yana stress, au kuna mtu umempenda na yeye hakupendi, au mlipendana alafu sasa hivi hakutaki, au kuwa na magenge ambayo yanamkatisha mtu tamaa.
Maana mapenzi yanaweza kuingiza hali kama hiyo.
Yes, mtu commit suicide.
Maana
Mtu anafika hadi kujiua kuliko aishi kukosa huyo mpenzi wake. Kwa hiyo kwako ni kitu kidogo sana.
Hivyo una akili kichwani mwako wewe? Swali gani unaniuliza? Unajua ni mpumbavu, ndio kitu kilichokufanya unisimamishie mimi hapa barabarani? Ha?
Sorry. Ila nilikuwa nahitaji tu kama itawezekana tuweze kuwa na mawasiliano ya karibu. Samahani.
Wewe, hebu niangalie. Niangalie vizuri, niangalie. Ha? Sasa, tafadhali. Mimi sio malaya, sawa? Yaani ukote huko tunapita, umeshindwa kunisimamisha kuja kunisimamishia nyumbani kwetu? Ha? Wewe.
Samahani.
Wewe muangalie midevu yake kama uchafu wa sumaku, kuoga kwenyewe hujui, kuvaa huwezi. Unaweza kuwa una hadhi ya kuwa mtoto mzuri kama mimi wewe? Ha? Miguu yenyewe yote ya kushoto hii. Ha? Pumbavu wewe.
Habari yako dada?
Ha? Wewe mzee wa taka wewe. Eh? Kilichokuleta hapa kitu gani? Eh?
Nini kinakufanya ushindwe kunielewa na kupenda mwanzo nateseka juu yako?
Yaani unategea wazazi wangu hawapo. Ndio unakuja hapa kwetu, naomba utoke. Toka. Kijana toka. Nitakupigia kelele za mwizi. Toka. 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 Babu, na nikuona unarudi siku nyingine na kuchoma moto kuna kubwa wewe.
Kumwacha siwezi, yaani siwezi kabisa kusema. Inaweza kuzuia moyo wangu.
Sasa wewe niachie mimi.
Nafurahi sana kwa kunisaidia. Ikiwezekana kumwacha. Shindikana basi angalau njia za kwenda.
Karibu kidogo kwa. Karibu naye. Ngoja hapo.
Maana hapa najua kufika kwa magumu ya zamani. Sina kwenda sana. Asante sana.
Ananipigia zogo kuhusu issue zako. Na kupigia simu hii wiki ya pili. Okay Bruno.
Nilikwambia bosi wako anaonekana hana kitu kingine cha kufikiria zaidi ya kufikiria vijisenti hivyo milioni 200. Kila wakati anakuwa akipiga simu akinisumbua. Ndio nakwambia bosi wako yule ni bosi njaa. Sio dealer wa maana. Yule nimefanya deal na madila wa maana. Nimefanya deal na wa South Africa, nimefanya deal na watu wa Pakistan, wa Brazil, wananiamini up to 2 billion, eh? Wananipa mzigo wa bilioni 2. Hawanisumbui. Huyu hapa wiki mbili amenipa mzigo wa milioni 200, sijauza bado, anakuwa ananisumbua, anakosa na amani.
Nisikilize kaka. Kwako wewe utaona vijisenti. Lakini vile sio vijisenti, milioni 200 Bruno, milioni 200.
Hizo kwangu ni pesa ndogo sana.
Pesa ndogo.
Pesa ndogo sana hizo.
Ila sifahamu hilo kama pesa ndogo.
Sikia sasa.
Hiyo pesa ya mzigo Bruno.
Nisikilize mwana, sikia. Nipe kama siku mbili hiyo pesa itakuwa ishaingia.
Nisikilize. Siku mbili sio kitu. Kitu ni uhai wako. Pesa ya dealers, kesi zake haziendi mahakamani. Kesi zake zinakwenda kaburini. Na kuonea huruma mdogo wangu.
Mnanitishia maisha kwa sababu ya vijisenti hivyo? Ha? Unani wewe kuniambia kwamba uniue mimi kwa sababu ya milioni 200?
Bruno, fanya mpango urudishe pesa ya watu.
Ah, sikia.
La sivyo utakuja kutuona sisi wabaya. Mungu mmoja. Wewe upo kwa udongo. Utarudi chini ya udongo. Fala.
Milioni 200 ya kunitishia. Basi yake anaonekana maskini. Milioni 200 anapiga piga kelele, milioni 200 simu haziishi kila wakati. Sio dealer, nimefanya dealers na Pakistan. Eh? Nimefanya deal na wa Brazil. Watu wananiamini mpaka bilioni 2. Huyu milioni 200 inaonekana na shida sana.
Tutumie hela. Mimi nimeletwa duniani mimi mtu wa kutanua tu. Mimi mtu wa starehe bwana. Lazima unakuwa huru katika himaya ya Simba mitaji. Sitaki unenepe kwa sababu hatukumpepea. Au sio? Oh, Soviet. Mambo vipi? What about the issue?
Ripoti mbaya sana mkuu.
Huh?
Mimi sijapendekezwa kabisa na majibu wa Mr. Bruno. Kama ningejua Mr. Bruno kafikia hatua ya sisi kutugeuka, mimi wala nisingemleta katika hichi kikundi. Leo hii Bruno anafikia hatua ya kutuambia sisi njaa.
What?
Eti wewe dealers gani? Milioni 200 pesa gani? Kafikia hatua kutoa, yani kafikia hatua ya kusema eti baada ya siku mbili atarudisha pesa. Na pia akasema hataki tena kushirikiana na sisi. Na kama ningejua bosi Bruno kama atabadilika hivi,
Soviet ilikwambia siku ile. Nilipomwangalia appearance yake yule si mtu wa issue. Lakini wewe ukaniambia huyu mzungu. Alafu unaona matatizo yake. Lakini sasa sikiliza nikwambie. Kama yule bwana mimi ananiletea dharau kwa kiasi hiki, sasa mimi ninajua cha kufanya.
kuna kitu kinanitia uchungu sana katika moyo wangu. Na nifikiria naumia sana. Haiwezekani mtoto mdogo kama yule atusumbue sisi. Sisi mtandao wetu unajulikana dunia nzima. Okay. Bruno katoa siku mbili, katoa siku mbili kuileta pesa yetu. Lakini sisi sawa. Ikiwa hajaleta pesa yetu hapa, mimi sina zaidi ya kuongea. Mambo yote yanakuja wewe.
Ah. Ina maana ndio maana nikipiga simu apokee kwa sababu anataka kuniletea mimi, anataka kunidhulumu mimi, sio? Sasa ninachokuambia Soviet, mimi ndo big daddy, mimi sizulumiwi na watu wajinga kama wale. Nishatembea ulimwengu, nishacheza michezo mizito mizito na watu ambao mpira. Sasa Sio ufahamu?
Okay. Mimi nakuahidi kitu kimoja. Kama Bruno katusaliti sisi, basi na mimi nakuomba sisi tumsaliti.
Yule nilichokuambia, yule mtoto mdogo sana. Yule mtoto mdogo sana kama sisi wao. Unafahamu? Kwa hiyo kama yeye anajifanya mjanja sana, tajiri naye.
Chazi. Chazi baba. Chazi. Mbona uko hivyo? Uko sawa mwanangu, na matatizo gani?
Mama Chazi. Mama Chazi. Vipi huyu bwana?
Chazi anaumwa lakini shida sio mimi.
Chazi. Vipi? Ha? Ha? Kwani unajisikiaje? Hmm? Hawa na ngili huyu.
Baba Chazi toka ni mzee mimi hajawahi kumwangili udogo wake mpaka hivi.
Sawa, lakini anakuwa huyu.
Mwanangu ana matatizo gani jamani?
Natoka hapa nimemwacha huyu bwana yuko katika hali yake ya uzima kabisa. Narudi tu ndo kufikia hali kama hii. Eh. Lakini mke wangu mimi nina mawazo. Sawa sawa. Na mawazo haya mawili. Kwanza huyu bwana tumbebe hapa tumpeleke ndani. Kwa sababu watu wakikuta hapo wanapita barabarani, unajua barabara yetu si kubwa hiyo. Mtoto mzima Sisili pale kalala anaumwa. Tunaleta picha gani machoni mwa watu? Picha mbaya eh? Hilo la kwanza. Lakini la pili, mimi na dada yangu yule ifi yako wa Marekani. Yule daktari anaweza akamsaidia. Eh? Haya, tumbebe kwanza tumpeleke ndani.
Baba Chazi.
Chazi. Kama jamii mzee alifika ndani. Mtu chake.
Samahani dokta, mimi ni shangazi yake na Charles, natokea Marekani. Nilikuwa napenda kufahamu kuhusiana na maendeleo yake.
Charles, tumefanya uchunguzi wa kina kuhusu hali yake, lakini hatujaona tatizo lolote. Kimaabara Charles hana tatizo, lakini kimacho kumwangalia hivi ina maana kwamba yeye ana matatizo na hali yake ni dhaifu na pia anakaa kama amechanganyikiwa.
Dokta, nafikiri itanilazimu kumchukua niende naye Marekani, maana kule kuna vifaa vya kisasa zaidi na nafikiri kuna madaktari professional zaidi. Labda